Harambee! Wacha niseme haya kwa Kiingereza kwa sababu nataka Nairobi Ruto mwenyewe aishike. Mheshimiwa Ruto, you are the president of the country. You have come to Trans Nzoia, Kitale, unakula mashamba ya ADC. Kama unakuja hapa Gwitembe, unachukua shamba ya wananchi maskini hapa Kuria. Ukitembea kule Sotik, ukienda kule Kericho, mashamba ya chai, umebeba mashamba ya chai, unakula na hiyo. Wewe utosheki bwana. Harambee! Harambee! Ruto aende wapi? Ruto aende wapi? Mheshimiwa Gisairo.
Harambee! William Ruto, Arap Mashamba, Arap Mwizi. William Ruto, hatuwezi kuwa na orphans kwa sababu yako. Hatuwezi kuwa na widows kwa sababu yako. Tutakufukuza na sio tafadhali, ni lazima. Hii mashamba yote itarudi kwa mikono ya wananchi. Kama unataka shamba, enda ununue shamba pale pembeni ya shamba yako pale Sugoi. Shamba ya Wakuria, achia Wakuria. Shamba ya Wamasai, achia Wamasai. Hii taifa sio yako. Kibarua ulipewa ya miaka 5. Hata hiyo miaka 5 imekushinda. Wacha tukuhurumie huu mwaka moja, lakini August 2027, William Ruto wapi? William Ruto wapi? Mimi naitwa Gisairo, mbunge wa Kitutu Masaba. Leo tumeleta ndume yetu hapa, omwana ominto tari boigo nkomobwate sitore komwatore chikura. William Ruto, William Ruto, asanteni sana.
Mheshimiwa Kibagendi.
Asante sana Mheshimiwa Gisairo, nataka watu wanione mpaka kule. Sasa mimi kwa majina naitwa Anthony Kibagendi, mimi ni mjumbe wa Kitutu Chache South. Leo tumeleta ndugu yetu, kiongozi wetu, kifaru ya kazi, anaitwa Fred Okengo. Fred Okengo. Na leo hii tunataka kumwambia William Ruto, wewe umekuwa mnyakuzi wa mashamba, mashamba ya raia na mashamba ya umma. Uko mahali inaitwa Taita Taveta, umeiba mashamba yote. Ukikuja hapa Masai, kwa Wamasai umewanyang'anya mashamba. Kule Kitale umewanyang'anya mashamba. Hapa Gwitembe umewanyang'anya mashamba. Nyinyi watu mnasemaje? Anaitwa nani? Si anaitwa mwizi, anaitwa nani? Anaitwa nani? Nyinyi mko tayari tumpeleke William Ruto nyumbani? Mimi ni jembe la majembe. Leo nataka kumwambia William Ruto, wewe uliita wazee wa kijiji ukawaita kule Nairobi, ukawapatia pesa. Uliita mashek ukawaita kule Nairobi, umewapatia pesa. Umeita leo watchmen Nairobi, umewapatia pesa. Lakini mimi nataka kukuambia hivi, wewe William Ruto, umeharibu uchumi wetu, umeharibu elimu, umeharibu afya. Pesa yetu unaiba, unapeleka State House kuhonga watu. Tunakuambia hivi, sisi haututishi. William Ruto aende asiende? Aende asiende? Mko tayari tumfukuze huyu William Ruto? Mwaka wa 2027 sisi tunaenda kupiga kura, na tukipiga kura tunabaki kwa station. Wewe mtu unaitwa Murkomen unatuambia ati kuna watu wa kuchunga kura. Askari wawili kwa polling center wanaweza chunga kura? Sisi tutakuwa na watu 200 ama 300 kwa kila polling station kuchunga kura, sababu tunajua William Ruto, kama unaweza kuibia watu wa Gwitembe mashamba, si kura yetu pia ataiba? Ndio sisi tunakuambia William Ruto, kwa Biblia Proverbs 29 chapter 2 inasema viongozi wazuri wakiwa kwenye ushukani watu wanafurahia, lakini viongozi wabovu Kama wewe William Ruto uko kwenye usukani, watu wanaumia, watu wanalia, umeibia watu wa Gwitembe, umeua vijana hapa Gwitembe, mpaka watoto wa grade 10 umeua. Tunakuambia wewe William Ruto ni one. William Ruto! William Ruto! Na kuna mtu mwingine ameharibu nchi yetu. Yeye anakaa kule bunge. He has presided over the nonsensical selling of parliament. Parliament imenunuliwa na William Ruto. Kama wanataka kunifukuza one more time, wewe Wetangula, nifukuze. Wewe kwanza nasikia unapigwa na bibi yako, unaenda kumshtaki police station. Si ndio? Wewe Wetangula, if you need to know, you are the worst speaker ever ambaye amekuwa katika nchi yetu. Umeharibu nchi yetu kwa kushikana na William Ruto, mmenunua bunge, mmeumiza Wakenya, sasa mnajaribu mpaka kubadilisha sheria. Ati William Ruto anasema, hii tumekuwa tukiona kwa TV wakati election inafanywa, ile tunaangalia vile results inakuja. Ruto anataka ati hiyo pia itolewe. Nyinyi mtakubali? Nyinyi mtakubali? Sasa William Ruto amechukua police officers wote wakubwa ni watu ya kabila yake. Wote amejaza kila sehemu kule Nairobi, kila police station, kila police post ameweka watu ya kabila yake. Ati hao ndio watatoa command, ndio kule Nairobi watu wasitoke kuchunga kura. Sisi tunakuambia wewe William Ruto, we will not allow you one extra minute in power in 2027. Mko tayari? Mko tayari? Nikiuliza William Ruto aende asiende, mnajibu aje? William Ruto aende asiende? Ruto aende asiende? Wetangula aende asiende? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, microphone ikiwa hapa, wacha tuanze na Mheshimiwa Kioni kwa sababu ako pande hii. Mheshimiwa Jeremiah Kioni, naibu wa kiongozi wa chama chetu cha Jubilee kutoka Mount Kenya.
Asante sana. Wacha nione salamu ya Matiang'i, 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 Matiang'i. Hamjambo? Hamjambo tena. Yangu ni machache. Kwanza nashangaa kusikia watchman wote wako kule State House. Sijui hapa kuko namna gani, hata kama hapa wameenda, wakirudi walete ile wamepatiwa tukule pamoja. Lakini maana zaidi ingekuwa kuwatafutia nafasi mzuri ya kazi kuliko kuwaita pale na kucheza siasa na wale. Yale nimesikia mmesema leo na mmemzungumzia Mheshimiwa Matiang'i, our sixth president, ni mambo ya kazi. Na kama kuna mtu ambaye anajua kazi, wale ambao wote wanawania kiti cha urais ni Fred Okengo Matiang'i. Hii stima ambayo iko hapa, Fred Matiang'i, hii iliwekwa wakati ulikuwa umepatiwa hii kazi na Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo kama nyinyi stima ilifika hapa wakati wake, yale mashida ambayo mmesema ya mashamba, mjue ya kwamba mkimpa nafasi, yeye hasemi mara mbili, akisema amesema. Na hii Kenya inataka kiongozi ambaye akisema jambo amesema, na hasa kiongozi ambaye atawatumikia Wakenya. Na sisi tumeambatana na Fred Matiang'i kutoka kule Mlima Kenya kwa sababu yeye ni mfanyikazi. Uhuru Kenyatta alisema hii ndio kifaru ya kazi. Kwa hivyo kama Wakenya mnataka mtu ambaye atatufanyia kazi, atatue zile shida tuko nazo hapa Gwitembe na atatue zile kule Ndaragwa, kwa wengi na wachache, ni Fred Okengo Matiang'i. Na niseme lingine moja, kwa sababu sitaki niongee mengi. Kama sisi pia Wakenya tunataka kiongozi ambaye tutamchagua akiwa Fred Matiang'i atutendee kazi, na Mheshimiwa Kibagendi muko kule bungeni, mumsaidie kwa haraka tupanue executive. Hii mambo ya baada ya campaign, tunaingia campaign nyingine, hata Matiang'i hatapata nafasi ya kufanya kazi. Tuipanue executive, watu waache siasa, wakae kwa maofisi. Tuwe na prime minister na madeputies, wale ambao wamejaza siasa Kenya, tuanze kufanya kazi. Kwa hivyo mimi nasema kutoka kule kwa Mlima Kenya mpaka hapa, Jina ambalo linasikika kwa kila boma na watu ambao wamemkubali awe kiongozi wao baada ya William Ruto ni nani? Fred Okengo Matiang'i. Kama mtamuunga mkono, weka mkono yako juu ya Matiang'i, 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 Matiang'i. Asanteni sana, mpeni kura na mpe maombi ya Mwenyezi Mungu. Asante.
Haya, nataka mama moja atusalimie kwa niaba ya wamama. Dakika moja, Mama Ombati, 1 minute please.
Abakuria baminto mbuya more? Hebu nionyeshe mkono wa upendo wa Matiang'i, wa Matiang'i, wa Matiang'i. Nikisema harambee, harambee. Wakati ule tulikuwa tunatafuta kura 2022, wamama wa hapa muliambiwa bottom up, muliambiwa, mukuambiwa? Saa hii si bottom up, ni bottom down. Wamama, uchumi imeharibika. Wamama unaua hapa, watoto unaua, wazee umewaandamisha, uchumi imeharibika, security imeshuka. Ni one term ama sio one term? Kasongo aende asiende? Aende, aende asiende? Kama mbaya mbaya. Harambee! Huyu ndume tumeleta hapa tunamuita Mr. Fix It. Mtamsaidia ama hamtamsaidia? Ni mtoto wetu, ni mtoto wenu, ni ndugu yenu. Hebu nionyeshe mkono kama tumekubaliana sisi wote kwa pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, nataka Salome. Huyu mama anaitwa Salome Gikonyo, anawania kiti ya bunge kule Naivasha. Amekuja kutoka Naivasha kushirikiana na sisi. Mama, toa kofia, wanasema wakuone vizuri. Haya.
Harambee! Harambee!